Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa msikilizaji wa Radio TaaBoraFm, nikukaribisha sasa katika kipindi cha Halimashauri Walei, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Ijumaa saa 2 mpaka saa 3 kamili za usiku, ambapo tunakutana hapa tukizungumza zaidi na vyama mbalimbali vya kitume. Na wiki hii tuko na chama cha kitume cha Karismatiki Katoliki jimbo la Tabora, ambapo tunaendelea na mada yetu ambayo inahusu amri za kanisa na ibada ya sanamu. Na leo tunaitazama zaidi ibada ya sanamu. Mtu anapozungumza kuhusiana na ibada ya sanamu, basi anakuwa anamaanisha ibada gani? Ama ukifanya nini inahesabika kama umefanya ibada ya sanamu? Karibu sasa msikilizaji, kwamba unatusikiliza kwa sasa, basi ni wasaa wako wa kuweza kututumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 07 46 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo kama utakuwa na swali, kama utakuwa na chochote cha kuuliza, basi utatutumia ujumbe wako mfupi hapo, alafu wiki ijayo swali lako litaweza kujibiwa. Fanya hivyo kwa sasa. Niwakaribisha wageni wetu, ambapo kwa siku hii ya leo tuko naye mzee John Chifunda, lakini pia tuko na Steven Pius pamoja na Peter Chacha ambao ni viongozi hawa wa Karismatiki Katoliki. Karibuni sana viongozi wetu kwa siku hii ya leo. Lakini pia kabla tujaendelea na mada yetu hii ambayo inahusu ibada ya sanamu, basi ningependa zaidi tuanze na swali la msikilizaji ambaye aliuliza kwamba kama kanisa Katoliki haliabudu sanamu, kwa nini tunaona kuna sanamu ndani ya kanisa?
Tunafungua kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Uje Roho Mtakatifu,
uje nyoyo za waamini wako, uwatie mapendo yako, peleka Roho wako, vitaundwa upya na nchi itageuka. Tuombe. Ee Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako,
ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu,
tunaomba utuongoze na yule Roho,
tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike
duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Amina. Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Amina. Tunakushukuru Mungu Mtakatifu kwa njia ya Kristo mwanao wa pekee, na katika nguvu na msaada wa Roho Mtakatifu unawezesha kipindi hiki na redio hii kusimama katika utume wa aina hii. Naomba uendelee kuachilia hekima yako kwa wasikilizaji wetu na hata sisi tunaosimama hapa kufikisha neno, uendelee kuachilia hekima yako, tusikie, tuseme na watu wapokee, waelewe, kwa ajili ya kuendelea kujenga ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Karibu msikilizaji wa Radio TaaBoraFM, tuendelee kujadili na kutafakari pamoja juu ya mada hii ambayo tumeanza wiki iliyopita. Tunaanza na swali kama ambavyo amekwisha tambulisha mtangazaji wetu. Swali ni kwa nini basi kuna sanamu kanisani? Tena ndugu muuliza swali, nikukumbushe, kama ungekuwa unafuatilia historia ya kanisa ungefahamu kwamba sanamu zilizopo unazoona leo ni chache. Zamani zilikuwa nyingi sana, nyingi sana. Je, ndo kumaanisha kwamba hapakuwa na Mungu kabisa katika kanisa kwa sababu ya sanamu hizo kuwa chache? Lakini hoja yako ya msingi, kwa nini ziwemo kanisani? Niendelee kuwakaribisha wasikilizaji wetu wote, tuendelee kuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Ikiwa ulikuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi, hili swali pengine ungekuwa ushapata majibu yake. Lakini inawezekana ulichelewa, na kwa Mungu tunapaswa kwenda wote pamoja. Hatuachi kurudia eti kwa sababu tu tulishazungumza. Tunajua Kuna anayefika zimebaki dakika 5, anayefika zimebaki dakika 10, lakini tunatamani wote twende pamoja. Kwa sababu hiyo tutarudia tu, lakini aliyekuwa na sisi tangu mwanzo alipata majibu. Sanamu hizo ziko kanisani, si ziwe Mungu au ziabudiwe. Zipo kwa madhumuni mengine kabisa, tena madhumuni halali na malengo halali. Yapi basi? Tulishazungumza namna ambavyo Mungu anachukia kabisa ibada ya sanamu. Tukaona kwa kupitia maandiko mbalimbali Mungu mwenyewe akiagiza na kuonyesha namna ambavyo kuna laana kwa sababu ya ibada za sanamu. Tumeona wana wa Israeli walipomwambia msaidizi wa Mose atengeneze sanamu itakayowaongoza baada ya Musa kuchelewa kurudi, hasira ya Mungu iliwaka. Kwa hiyo tunaelewa kabisa, kila msoma Biblia anaelewa Mungu anachukia sana ibada ya sanamu. Na Mkatoliki kama Mkristo mwanzilishi anaelewa, kama aliyepokea na kuianzisha imani ya Kikristo anaelewa, Mkatoliki anaelewa, hawezi kufanya kosa la namna hiyo. Lakini unaposhangaa kama haabudu, kwa nini anaziweka kanisani? Ndio maana anaenda kukueleza kwamba zipo kwa madhumuni mengine kabisa halali. Kwa nini nasema ni halali? Ni kwa sababu Mungu pia ameruhusu sanamu kuwemo kanisani kwa sababu ya madhumuni mengine kabisa. Kwa mfano, ukikumbuka somo lililopita, hata tukiangalia Nyakati wa Pili ile sura ya 4 kuanzia ya kwanza mpaka ya 7, ukaenda na sura ya 5 pia, unakuta Mungu akiagiza ndani ya nyumba takatifu mpaka patakatifu pa patakatifu kuwe na sanamu za malaika, sanamu za mwezi, sanamu za ng'ombe, vikiwa vina maana yake. Sanamu za malaika patakatifu pa patakatifu kwenye sanduku la agano. Hiyo ni kuonyesha umuhimu wa ile eneo, umuhimu wa kile chumba na umuhimu wa lile sanduku. Ndio maana patakatifu pa patakatifu Mungu aliagiza ziwepo sanamu za malaika. Hakumaanisha watu wale waabudu wale malaika sanamu. Mungu alipenda watu wajue zile sanamu za malaika zinatangaza nini, zinatambulisha nini katika eneo lile, ni alama ya nini. Kwa hiyo wale makerubi, sanamu za malaika, ilikuwa ni alama itakayomsaidia kila mtu kuelewa kwamba patakatifu pa patakatifu ambapo kuna sanduku la agano ndilo eneo muhimu kabisa ambapo utukufu wa Mungu unajifunua kwa kiwango cha juu. Sio malaika yule ambaye ni sanamu ndiye mwenye utukufu pale au ndiye anayeachilia utukufu pale, hapana, bali ni kielelezo au alama. Ndio maana Mungu akaagiza. Kuna mahala pia kuna picha au michoro ya mwezi ndani ya patakatifu, ndani ya hekalu, ndani ya nyumba ya Mungu. Sio maana kwamba ule mwezi kwa kuwa umo kwenye nyumba ya Mungu uabudiwe, bali iwe ni alama au kielelezo halisi cha Mungu kama nuru iangazayo gizani. Tunaelewa usiku ndipo mwezi hufanya kazi. Nyumba ya Bwana ilihitaji kuwe na mwezi ili watu wajue kwamba panapokuwa na shida anahitajika Mungu. Shida ilichukuliwa kama usiku. Hivyo ikaonekana kwamba katika nyumba ya Mungu kuna mwezi, hivyo giza halitatawala au shetani hatatawala. Ndicho Mungu alitaka watu wajifunze na sio waabudu ule mwezi uliokuwa katika miongoni mwa michoro ndani ya nyumba ya Bwana. Ukisoma hiyo Nyakati utakuta hii. Lakini kuna ng'ombe, rudia ile masomo utakuta kuna ng'ombe, sanamu za ng'ombe. Hii iliashiria sadaka ya kuteketezwa, kwamba katika nyumba ya Bwana ili maombi yawe na kibali kutakuwa na sadaka za kuteketezwa ambazo kwa asilimia kubwa walitumika ng'ombe. Kwa wale ng'ombe kama sanamu ambao walikuwepo pale ilikuwa ni alama ya sadaka ya kuteketezwa au matoleo ya watu. Na kwa wakati ule ng'ombe hao walitumika pia mpaka kwenye utakaso. Wanaosoma Biblia Agano la Kale wanaelewa. Lakini pia kuteketezwa kwa sadaka zile ileta harufu nzuri ambayo ilikuwa inampendeza Mungu na Maombi ya watakatifu pia yaliaminika kutembea na harufu nzuri ya kuteketea kwa sadaka zile. Kwa hiyo michoro ile, Mungu alitaka watu wanaoingia nyumba ile ya Bwana wakumbushwe kwamba kuna sadaka. Michoro ya ng'ombe ni alama ya sadaka ya kuteketezwa. Lakini katika nyumba ile pia kulikuwa kuna vitu vingi. Kulikuwa kuna mchoro wa bahari. Bahari nayo kuna kitu ilizungumza. Ilizungumzwa kwamba pengine kanisa hili au nyumba ya Bwana hii ni nyumba ya watu wote. Nyumba ya watu wote. Kila mtu ana haki katika nyumba ile. Hivyo unaweza ukaona kila kitu kilichokuwemo katika hekalu lile au katika nyumba ile ya Bwana kilizungumza jambo fulani. Ilikuwa ni alama ya jambo fulani. Haikuwa kwa ajili ya kuabudiwa, na ni Mungu aliagiza. Sasa tukitoka kule tunakuja sasa kwa muktadha huo huo, ndicho na kanisa Katoliki linafanya. Sanamu zilizomo kanisani zinafanya hayo hayo, ni alama. Kuna vitu sanamu zinazungumza na sio ziabudiwe. Na ndivyo na Mungu alifanya kwa kuagiza katika nyumba ya Bwana hivyo vitu viwemo. Pia tunaelewa kanisa Katoliki ndo kanisa la kwanza au ndo walioasisi Ukristo. Hawa wengine walikuja baadaye. Walianzisha Ukristo katika mazingira magumu kwa maana ya kwamba watu wengi walikuwa hawajajua kusoma na kuandika kulingana na maandishi yaliyokuwepo kwa wakati ule. Ni wachache waliokuwa wanaweza. Lakini ili watu wapokee ujumbe sasa, zilikuwepo mbinu mbalimbali kama hizo za kutumia vitu halisi na visivyo halisi ili vibebe ujumbe unaokusudiwa kufika kwa watu. Kwa ili Ukristo uwafikie watu, kanisa Katoliki lilitumia michoro na picha mbalimbali badala ya maandishi au herufi au maneno yaliyoandikwa, kwa kuwa wengi hawajui kuandika au hawajui kusoma. Lakini wengi walikuwa wanajua kuchonga na wengine walikuwa wanajua kuchora. Hivyo wakatumia michoro, kwa kuwa michoro haihitaji utaalamu. Sio mpaka mtu ajifunze A, B, C na kuunganisha herufi mbili ndo ajue. Mchoro unazungumza wenyewe. Waliochonga walichonga sanamu mbalimbali ili zizungumze jambo fulani, ili mradi kanisa liendelee kukuza Ukristo. Hivyo basi mpaka leo watu wasiojua kusoma na kuandika wapo. Kwa kanisa limetunza utamaduni huo wa kufundisha kwa njia mbalimbali. Mtu aone ili ajue, aone ili aelewe, aone ili aamini. Hapakuwa na sababu kanisa kubadili mfumo kwamba sasa tunafuta njia ya ufundishaji ya zamani tubaki na njia moja tu. Kanisa limeamua kwenda na njia zote za kufikisha ujumbe wa Mungu kwa watu wote. Maana yake kanisa Katoliki ndo kanisa la watu wote. Ndo kanisa la watu wote. Kwa hiyo lina jukumu la kuhakikisha watu wote wanafikiwa na ujumbe. Kwa maana nyingine, usipotumia njia mbalimbali za ufundishaji hautafikia watu wote. Jifunze kutumia njia zote ili ufikie watu wote. Jukumu la kanisa Katoliki tangu mwanzo ni kuwafikia watu wote. Ndio maana inatumia njia za kawaida za kisasa za kusoma, kuandika Biblia na mambo kama hayo, lakini bado inatumia njia za sanamu ili kujenga kitu ndani ya watu. Kitu gani sasa? Kitu juu ya Mungu Baba wa mbinguni. Sanamu inakuwa kama ni njia, sanamu inakuwa kama ni andiko la kumsaidia mtu kujua kile ambacho kanisa linatamani watu wajue. Kwa anayeshangaa ni kwa sababu hajui misingi ya kanisa Katoliki. Kumbe sanamu hazipo ziabudiwe, zipo ili zisaidie kufikisha ujumbe. Mungu pia alifundisha kwa kutumia vitu mbalimbali, vitu halisi kufikisha ujumbe. Kumbuka Mungu alimfundisha Daniel jambo kwa kutumia sanamu ya malaika. Daniel sura ya 2 kuanzia aya 16 mpaka 40 utakutana habari ya Danieli anaota ndoto, sanamu kubwa ambayo imetengenezwa kwa madini mbalimbali likisimama mbele yake. Kisha likatokea jiwe mlimani likaivunja ile sanamu. Danieli hakuelewa. No, sio Danieli, alikuwa Nebukadreza. Danieli alifanya kazi ya kuja kufafanua ile ndoto. Ile ndoto ni Mungu alifanya ije ndani ya Nebukadreza. Aliyepewa hekima ya kuifafanua ni Daniel, na ufafanuzi wa Daniel ilikuwa ni fundisho tosha kwa Mfalme Nebukadreza ni nini kinaenda kutokea kwenye ufalme wake. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamfundisha Nebukadreza nini kinaendelea na nini kinaenda kupata ufalme wake. Alitumia picha ya sanamu katika ndoto. Kwa si ajabu kwamba kwa nini kanisa sasa itumie mpaka na sanamu kufundisha, na Mungu alitumia kupitia mfalme Nebukadreza aliyefafanua ni Daniel. Lakini pia ukiangalia Ufunuo 18 aya ya 21 na kuendelea, wakati malaika anataka afundishe namna ambavyo mji ule ulioasi utakavyoteketea na kuangamia sana, angeweza kutumia maneno tu akazungumza, angeweza kuandika watu wakasoma, lakini ili liingie kwenye mioyo ya watu sawasawa, ili likamate hisia za watu sawasawa, malaika alinyanyua jiwe kubwa akalitupa katika bahari, kisha akasema, kama jiwe hili lilivyoanguka ndivyo mji huu utakavyoanguka. Ufunuo 18:21 na kuendelea. Ndo uone sasa namna ambavyo kufundisha mpaka leo kunahitajika kufanyike kwa njia mbalimbali. Kanisa Katoliki lina sanamu kanisani kwa ajili ya kufundishia, na Biblia inadokeza ufundishaji wa aina hiyo, Agano la Kale na Agano Jipya. Sanamu ziko kanisani kama alama kwa mujibu pia Biblia, kama ambavyo tumeona na kama ambavyo somo la wiki iliyopita lilisema, sanamu ziko kanisani kama vichokoo vya imani, kumvuta mtu aendelee kuamini, kugusa hisia ya mtu zaidi juu ya kile ambacho kanisa limepanga watu waamini, si watu kuamini ile sanamu. Ile sanamu inatumika kama njia au kichocheo, na hayo yote Biblia pia inadokeza, inayakubali, na ndiko yamepatikana, ndiko yametoka. Iwapo hujaelewa, usiogope, endelea kuuliza. Tutaendelea kufafanua mpaka wote tutembee pamoja. Baada ya hayo, niwakaribishe sasa kwa ajili ya mada yetu. Inaendelea mada, kumbuka tuko kwenye amri za kanisa na ibada ya sanamu. Wiki iliyopita tulikuwa na utangulizi juu ya sisi ni akina nani. Kama Karismatiki Katoliki tuliona sisi ni akina nani. Kwa kifupi tu imeanzia wapi, kwa kifupi inafanya nini. Baada hapo tukaingia sasa kwenye mada yenyewe ambayo tulikuwa na mada ya amri ya kwanza, kufafanua amri ya kwanza, na nikasema ndo eneo linachanganya watu sana. Kwa tukatumia muda wa kutosha kufafanua amri ya kwanza, ambapo watu wanahisi kanisa Katoliki imevunja. Na hata leo tunaendelea sasa, kwa sababu wakati ule wa wiki iliyopita tulizungumza sasa juu ya vitu viwili hasa, ibada ya sanamu. Je, Mungu anaichukia? Tuliona maandiko mbalimbali, Mungu hapendi ibada ya sanamu, kama ambavyo na leo nimegusia. Tulisoma Kutoka 20:1-4 na sehemu nyingine tu, tukagundua kweli Mungu hapendi ibada ya sanamu. Kisha ndo tukaja kuona sasa kwa nini zimo. Ndo maana nikasema msikilizaji, ungefuatilia somo la wiki iliyopita ungeelewa kwa nini zimo kanisani. Tukaona zimo kwa sababu nyingine kabisa. Tukasoma maandiko hayo, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza sura ya 6, Nyakati wa Pili sura ya 4, Isaya 41, sehemu mbalimbali tukapita kuona namna ambavyo Mungu pia aliruhusu sanamu ziwepo katika nyumba yake kwa madhumuni mengine, sio kwa kuabudia, kwa kuwa Mungu hapendi ibada ya sanamu kabisa, ni laana na ni chukizo. Lakini Mungu ni mwenye nguvu, Mungu anaweza yote atakayo, anapenda kwa njia yote ile inayowezekana atukuzwe. Kwa hiyo alielekeza namna gani sanamu ziwepo katika nyumba yake na kwa lengo lipi, kupitia maandiko ambayo tuliyasoma. Sasa leo tutaendelea na eneo hilo hilo katika kipande kingine cha kuangalia sasa ibada ya sanamu ni nini hasa, ili tuendelee kujipambanua, kujua ni nani mwabudu sanamu na ni nani haabudu sanamu. Kama ulidhani wewe Mkatoliki unaabudu sanamu, hapa sasa utajua unaabudu au hauabudu. Kama wewe mwingine ulijua Wakatoliki wanaabudu sanamu, utaendelea kujua Ili mradi tu ulikuwa na sisi tangia wiki iliyopita na leo utakuwa na sisi. Tutaendelea kujua tu na Mungu ataendelea kukubariki na kukupa nuru ili usiendelee kutenda dhambi ya bila kukusudia. Kuna watu mpaka wamehukumu na kuona huruma sana. Akiona Mkatoliki anaenda kanisani, anaona huruma sana. Oh, Mungu wangu, ameenda tena kwenye ile masanamu. Mungu wangu. Yaani roho yake inajaa hukumu, anatenda dhambi kwa sababu Mungu alisema usihukumu usije ukahukumiwa. Lakini sasa si kosa lake, pengine namna alivyofundishwa, hajapata mafundisho. Lakini pokea mafundisho ya kuweke huru sasa, ili ujiepushe na dhambi ya kuhukumu, upate mwanga wa kutosha. Ili mtu awe huru ni lazima aujue ukweli. Pokea ukweli ili uwe huru, utoke kwenye vifungo vya kuhukumu na vinavyofanana na hivyo. Ukweli utakuweka huru. Hivyo endelea kuwa na sisi, kutusikiliza na kuelewa. Leo ni ibada ya sanamu hasa ni nini? Na tutaangalia sasa ibada ya sanamu kwa muktadha wa Agano Jipya, ambayo ndio imekuwa hatari sasa kwa Wakristo. Hasa ndiyo itakayo kupima wewe na kunipima mimi. Je, ninaabudu sanamu? Je, fulani anaabudu sanamu? Je, sanamu ni ile michongo na zile picha zinazoonekana kanisani? Hapa tutaelewa yote, na baada ya hapa tutapata sasa ukweli utakaoendelea kutuweka huru na ufahamu utakaoendelea kutufungua ili tutembee pamoja. Karibu ndugu msikilizaji, karibu na Mungu akubariki. Weka mawimbi ya redio yako vizuri, tuendelee kuwa pamoja. Karibu mzee, uendelee kutafakari pamoja na sisi.
Asante ndugu. Kama tulivyosikia katika utangulizi wa kujibu maswali ambayo ndugu yetu aliuliza kuhusu somo letu lililotangulia wiki iliyopita kuhusu hali halisi ya kanisa Katoliki kuweka sanamu kanisani. Kama alivyoeleza siku ile, tulichambua kumjua ni nani mwanzilishi wa kuweka sanamu katika nyumba ya Mungu. Siku hiyo tukapita katika Agano la Kale tukamkuta mwanzilishi ni Mungu. Kumbe mada yetu ya leo tunataka kuona mwabudu sanamu ni nani, ibada ya sanamu, yule anaoabudu sanamu, sanamu ni kitu gani? Ndugu zangu, kabla sijaingia katika Biblia, ninahitaji tuelezane wazi. Tulio wengi sana Biblia tunaisoma lakini hatuielewi, na wala hatuelewi tulio wengi sana ibada ya sanamu ni nini. Wengi wanajua tu kwamba sanamu ni zile zinazowekwa kanisani. Mtu akiweka sanamu kanisani anaabudu sanamu. Kumbe napenda sana tusikilizane siku hii ya leo tuweze kuchambua ni nani mwabudu sanamu. Nahitaji nitoe mfano mmoja ambao ni wa kawaida tu kabla sijaingia ndani ya Biblia. Mtu wa kwanza anayetakikana kupewa kipao mbele sana ni Mungu. Kwa jambo lolote lile, anayetakikana apewe nafasi ya kwanza ni Mungu. Sasa amri ya Mungu inasema tumwabudu yeye peke yake. Sasa tukiingia mambo ya kisasa, nikitaka nitoe mfano hivi sasa yanayotuzunguka katika starehe za ulimwengu wa sasa. Niingie kwenye mpira. Watu wanavyo, unakuta mtu jinsi alivyozama na kuweka roho yake na kila kitu na nguvu zake kwenye mpira. Yuko tayari kutoa maisha yake kwa ajili alivyoiamini ile timu, ule mchezo wa mpira. Yuko haki kutoa maisha yake, kufa kwa ajili ya timu yake kufungwa. Sasa ukiangalia huyo mtu wa namna hiyo angemwamini Mungu muumbaji wake jinsi anavyoamini mpira, mtu wa namna hiyo angekwenda motoni hata kifa? Na ukiangalia huyo mtu ni kitu gani alichokitanguliza? Hata kama siku ya ibada, kama timu yake inacheza, yuko tayari kwenda kwenye mpira bila kwenda kanisani au kwenda kwenye ibada yoyote ile ambaye ni imani yake, lakini yuko tayari aende kwenye mpira. Ni nani akampa nafasi ya kwanza? Ndugu wasikilizaji, basi tunahitaji tuingie sasa katika Agano la Kale, tuchambue, tuangalie ibada ya sanamu, anayeabudu sanamu ni nini? Kumbe basi Tunahitaji tuisome Wakolosai sura ya 3 aya ya 5 mpaka 6. Usikilize kitabu hicho cha Wakolosai sura ya 3 aya ya 5 mpaka 6. Tumwangalie huyu mwabudu sanamu katika Agano Jipya. Msomaji tusomee.
Wakolosai sura ya 3 aya ya 5 na ya 6. Basi viacheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Ndugu wasikilizaji, nadhani mmelisikiliza neno hilo. Hili neno tulilolisikiliza hapa halimo, sio picha kwamba ni sanamu. Tunaambiwa kwamba usherati peke yake, unapozama katika usherati unaabudu sanamu. Sasa ujiulize wewe unaolieleza kanisa Katoliki kwamba linaweka sanamu kanisani. Ujiulize kipengele hiki wewe hapo ulipo. Inawezekana hata wewe unayoliandama kanisa Katoliki kwamba linaweka sanamu kanisani, linaabudu sanamu, linaabudu sanamu. Inawezekana na wewe ikawa ni mojawapo kuwa ni msherati. Kumbe usherati ni ibada ya sanamu. Ukazama katika kitu chochote kile kibaya, unaabudu sanamu. Ukaingia katika ushirikina, unaabudu sanamu. Chochote utakachokiweka mstari wa mbele kiwe cha kwanza kuliko Mungu ni ibada ya sanamu. Kumbe ndugu zangu, ambacho tunahitaji tufundishane leo kama Wakatoliki, tena kama walei, sisi kama tulivyojitambulisha kwamba sisi ni wana charismatic, tunapenda tuelezane wazi kwamba ibada ya sanamu sio picha. Ibada ya sanamu wewe mwenyewe unaweza ukawa ni sanamu. Kuna wengine tunashindwa kwenda kanisani, kati ya watu wawili, kati ya mkeo au mumeo, anaweza akakwambia kwamba mimi leo siendi kanisani, na wewe ukamwambia mwenzio kwamba kama uendi kanisani na mimi siendi kanisani. Ni nani umempa nafasi ya kwanza kama sio mkeo au kama si mumeo? Hujaabudu sanamu? Mumeo akawa ni sanamu mbele yako? Kumbe tunachotaka tufundishane siku hii ya leo ni kwamba sanamu unaweza ukawa ni wewe mwenyewe, ambapo umeiweka nafasi ya kwanza kuwa ya kwako kinyume cha Mungu. Hutaki kufanya kazi ya Mungu, unataka kufanya kazi yako. Ndio maana somo hili linatuambia kwamba mambo yoyote ambayo ni chukizo kwa Mungu ni sanamu. Kumbe basi, tunapoendelea na mafundisho kama hayo, mambo mengine ambaye mabaya au machukizo kwa Mungu kama hayo ndio ibada ya sanamu. Huyo ndiye mwabudu sanamu, mwesherati, mchafu yoyote na mwenye tamaa na kadhalika, anaabudu sanamu. Jiulize wewe hapo ulipo, ni vitu gani ambavyo umeviweka kuwa mstari wa mbele? Ni vitu gani umeviweka kuwa mstari wa mbele? Ninaweza nikakupa ushuhuda mimi katika ujana wangu, licha kwamba nilikuwa nimeshabatizwa na kupata kipa imara, lakini nilikuwa nimezama sana katika mambo ya kidunia, mambo ya starehe. Nilikuwa nikikaa na vijana wenzangu, kijana mwenzangu akisema kwamba mimi nina wiki nzima sijai kuonana na mwanamke kufanya tendo la zinaa, nilikuwa namcheka, namwambia wewe sio lijali, hakuna mwanamume wa kukaa wiki nzima bila kufanya tendo la zinaa. Yangalia jinsi nilivyokuwa nimekwisha uweka mwili wangu kwa habari ya zinaa. Na ni kweli kabisa kabisa nilikuwa siwezi nikalala bila kuonana na mwanamke, kwa kuwa nilikuwa nimeshatoa kipao mbele kwa ajili ya usherati. Sikujua kuwa ninaabudu sanamu. Nilipokuja kufunguka ndipo nikamwambia Mungu, unihurumie sana, sikujua kama naabudu sanamu, kwa kuwa nilikuwa nimeweka kipao mbele usherati. Inawezekana na wewe unayenisikiliza, kama umeweka kipao mbele chochote kile kikawa ni cha kwanza tofauti ya Mungu, unaabudu sanamu. Kumbe kuabudu sanamu sio tu kwamba ni sanamu inayokaa ndani, kama tulivyoeleza mara ya kwanza kwamba sanamu zozote zilizokuwemo kanisani ni utangulizi. Kumbe tuelewe sana hii Biblia.
Tusome Biblia tuielewe sana kwamba sanamu sio tu kilichochongwa. Sanamu inawezekana ukawa ni wewe mwenyewe ambao unanisikiliza, kwa kuwa kuna kitu ambacho umekipa kipao mbele kwako. Tunasema unalieleza kanisa Katoliki kwamba linaweka masanamu kanisani, unaabudu sanamu, lakini ni wewe ni wa kwanza unayekwenda kwa waganga. Pili, nikupe mfano mmoja jinsi Mungu alivyokuwa anatufundisha kwa ajili ya hizi sanamu, lakini anatufundisha na sisi. Inawezekana kati yako wewe hapo na unisikiliza, inawezekana ulizaliwa, baada ya kuzaliwa baba yako au mama yako akafa, lakini ndani yako ya nyumba yako kuna picha iliyowekwa ndani ya nyumba yako. Ulipopata akili, yule aliyebaki pengine ni baba yako au ni mama yako, anakwambia picha hii ni ya marehemu baba yako au ni ya marehemu mama yako. Sasa unapoanza kuiangalia hiyo picha ya marehemu baba yako au marehemu mama yako, unaabudu sanamu. Hicho peke yake ni kielelezo cha hiyo picha unayoiangalia ndani. Ukaifikiria na kuiangalia hiyo picha, lazima ikupe kufikiri kwa ndani kwamba kumbe huyu ndio baba yangu au kumbe huyu ndio alikuwa mama yangu. Ikupe saa nyingine njia ya kumwombea huyo mama yako. Kumbe mama alikuwa namna hii au kumbe baba alikuwa hivi. Huabudu sanamu. Kumbe lengo letu hili lote hili ni namna ya kuangalia nifanye nini. Unapoangalia ile sanamu inakupa njia moja wapo ya kutafakari. Kumbe sanamu zinatupa njia nyingine ya kutafakari unavyoiangalia hiyo sanamu iliyokuweko pale kanisani. Kumbe basi katika ufalme wa Kristu na Mungu, kwani umekubali machukizo ndiyo yachukue sehemu ya Mungu. Usikubali machukizo yachukue sehemu ya Mungu. Kumbe ninachotaka kusema sasa, machukizo yako yote au furaha zako zote unazoziona kwamba ni starehe za ulimwengu huu, ambao kwa Mungu ni machukizo, usiape nafasi ya kwanza. Usiape nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza inatakana apewe Mungu. Kumbe machukizo yoyote kwako wewe yaliyekutawala, unayoyaona kwako wewe kwamba siwezi kuliacha hili, ni sanamu. Hebu tuangalie katika kitabu cha Waefeso, tusome hiyo sura ya 5 aya 5.
Waefeso sura ya 5 aya ya 5, neno la Mungu linasema, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Nadhani mmesikia katika kitabu hicho cha Waefeso sura ya 5 aya 5. Mungu bado anarudia, anatuonya, anakuonya wewe unayenisikiliza. Mwabudu sanamu ni nani? Usherati unarudiwa hapa. Mambo haya ya usherati ni sanamu. Mambo yote yale yanayomchukiza Mungu ni sanamu. Ndugu yangu unayenisikiliza, achana na fikira ya sanamu zinazowekwa kwamba watu wanaabudu sanamu. Jitafakari wewe maisha yako ya kiroho. Jitafakari wewe mwenendo wako. Inawezekana wewe hapo ulipo ndio mwabudu sanamu kutokana na hali yako ulionayo. Ni kitu gani ambacho kimekutawala wewe? Ni kitu gani ambacho umekipa nafasi ya kwanza katika dunia hii? Ni sanamu. Chochote kile. Mungu hakuwa mjinga wa kuelezea swala la sikitiko la kuabudu sanamu. Lengo lake Mungu anachukia jinsi watu tunavyozama katika maisha haya ya kiulimwengu. Sanamu zinapowekwa kanisani ni vielelezo. Hakuna mtu anaoabudu sanamu. Kuabudu sanamu ni kile kitu ambacho umekipa nafasi ya kwanza, ambacho ni machukizo kwa Mungu. Kama hivi tunavyoisikia ndani ya masomo haya tunayosoma katika Agano Jipya. Agano Jipya, sanamu zimebadilishwa kuwa ni anasa. Katika Agano la Kale zilikuwa ni sanamu ambazo watu walikuwa wanaziabudu kuwa ni miungu. Mungu akachukia. Lakini sanamu za sasa baada ya ukombozi, ya kukombolewa na Yesu Kristo, Epukana sana na usherati. Usherati ni sanamu kubwa sana, ni chukizo kubwa sana. Kumbe basi, wewe unayenisikiliza sasa, sisi tuko hapa kwa ajili ya kufafanua sanamu ni kitu gani. Je, sanamu zilizokuwa kanisani ndizo hizo Mungu alizokuwa anazilenga, sanamu za kuchongwa za mafundi au wa sanaa? Kumbe tumekuta kwamba kumbe sanamu ni uchafu wowote unaochafua roho ya Mungu. Uchafu wowote tunapotenda machafuko tunakuwa tunaabudu sanamu. Tuangalie hiki kitabu tena cha Wafilipi sura ya 3 aya 17 mpaka 19.
Wafilipi sura ya 3 aya ya 17 hadi ya 19. Ndugu zangu, munifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya dunia. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Watakatifu wa Mungu, nadhani tumesikia waraka huu wa Paulo kwa kanisa la Wafilipi, waamini wa Filipi. Anawaeleza wakitaka kusimama katika kweli wafate mwendo wa Paulo, wasiwafate wale watu wengine ambao mienendo yao na mawazo yao yote yako katika mawazo ya kidunia, ni kufimbisha tumbo zao washibe, anasa zao, yani wanahitaji kustarehesha mwili wao. Wote hao ni waabudu sanamu. Unisikilize vizuri sana hapo. Wote hao ambao lengo lao ni kustarehesha mwili, kufurahisha starehe ya mwili, wanaabudu sanamu. Ndio maana Paulo anawaambia wamfuate wao, wasifate mienendo ya kidunia. Hatutaurithi ufalme wa mbinguni kama tutakuwa tunang'ang'ania mienendo ya kidunia, tunatafuta starehe za kidunia. Urithi wa Mungu hatutaupata. Ndugu zangu, tuachane na mambo ya kustarehesha mambo ya kidunia haya, yatatupoteza. Basi tusome Mathayo sura ya 22, tuangalie hiyo aya ya 29 mpaka 33.
Mwinjili Mathayo sura ya 22 aya ya 29 mpaka ya 33. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa maana katika ufufuo hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Tena kwa habari ya ufufuo wa wafu, hamjalisoma neno lililonenwa na Mungu akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo? Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Na makutano waliposikia walishangaa kwa mafunzo yake. Neno la Bwana.
Sifa kwako e Kristo. Watakatifu wa Mungu mnaonisikiliza, tunahitaji tufafanue kwa kifupi somo hili tulilolisikia katika mwinjili Mathayo. Yesu wanahitaji waende wakamuulize maswali. Maswali mambo ya kiulimwengu aliyozama. Wanamuuliza maswali kuhusu mwanamke aliyeolewa na watu 7. Sasa wanamuuliza Yesu, maanake wanahitaji starehe walizokuwa nazo huku duniani, kwamba katika ufufuo wawe na starehe hizo. Sasa wanagombania yule mwanamke, wanamuuliza.
Sasa kwenye ufufuo yule mwanamke aliyeolewa na wanaume saba akifufuka sasa atakuwa ni mke wa nani? Hebu angalia jinsi watu wanavyozama katika ulimwengu huu. Wanang'ang'ania starehe za ulimwengu huu. Wanahitaji starehe za ulimwengu huu wazipeleke hata huko aliko Mungu mbinguni. Kwamba hata katika wakati wa ufufuo basi wawe na starehe hizi za ulimwenguni. Yesu anawaambia, kumbe nyinyi hamkusoma maandiko. Ndiyo haya yanayotusumbua mpaka sasa, kwa kuwa hatusomi maandiko. Ndiyo maana tunalaumu kanisa Katoliki linaweka sanamu kanisani. Yesu aliwajibu kwenye ufufuko hakuna kuoa wala kuolewa, hakuna starehe tena hizi tulizokuwa tunazifanya hizi duniani. Kumbe watakatifu wa Mungu, na achotaka tuelezane siku hii ya leo ni wewe ujichunguze mpaka hivi sasa. Kama wewe ni sanamu, kuna kitu ambacho umekipa mstari wa mbele kuliko Mungu, ni sanamu. Sasa nitakwambia hivi vitu nitakavyoviweka vya sanaa ambavyo watu wanavichonga, jinsi Mungu ambavyo hakukataza watu wa sanaa wavichonge. Lakini vitu vyote hivi nitakavyokueleza leo, inawezekana kati kimoja kama unakitukuza kuliko Mungu, unaabudu sanamu. Sanamu ya kitu ni sanaa au ujuzi wa mwanadamu. Ni sawasawa na kutengeneza nyumba au gari au redio au kitabu au kalamu au simu au nguo au vipodozi, vyakula, ndege, vifaa au vyombo vya nyumbani, meza au kompyuta, jembe au kuchora au picha au kuchora ramani au kuandika au chochote unachokitengenezwacho na kadhalika. Hivyo vyote vikitumiwa vibaya, vikachukua nafasi ya Mungu, vikaabudiwa, ni chukizo kwa Mungu. Ila vikitumiwa kwa kumtukuza Mungu au kama vielelezo vya utukufu wa Mungu, havina tatizo lolote mbele ya Mungu. Ndugu yangu unaonisikiliza, vyote hivi nilivyovitaja hapa, vyote ni sanaa na vyote vinaweza vikawa ni sanamu. Kama chochote ambacho pengine Mungu amekujalia katika sanaa yako, ukatengeneza gari na gari likawa linatembea, ukawa unajisifu kwa hilo gari, ukalipa nafasi ya kwanza kuliko Mungu, unaabudu gari, unaabudu sanamu. Lakini vyote hivyo ukavitengeneza kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, hauabudu sanamu. Kumbe ndugu zangu, kwa wewe unaonisikiliza, tunahitaji tuelezane wazi kwamba sanamu ni wewe mwenyewe. Ni kitu gani umekipa nafasi ya kwanza? Ni kitu gani wewe hivi sasa ambacho kwako wewe unaona kwamba kwako kiwe ni kielelezo kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Kumbe basi tusome vizuri maandiko matakatifu. Tusome vizuri sana maandiko matakatifu ili tujue tusimame, tunasimamia wapi? Ni kitu gani ni sanamu, ni kitu gani sio sanamu? Kumbe basi kwa leo hii nawaalikeni, ninakualika wewe unayenisikiliza, uwe ni Mkatoliki, uwe sio Mkatoliki, uwe ni wa dhehebu lolote lile la dini, kumbuka kwamba chochote unachokipa nafasi ya kwanza ni sanamu. Chochote kile unachokitanguliza kukipa nafasi ya kwanza ni sanamu. Tuko wengi sana tunaoona kwamba tunalo lishutumu kanisa Katoliki kwa ajili ya sanamu, lakini tunailizi viunoni, tunailizi mikononi. Hiyo huioni kuwa ni sanamu? Huioni kuwa ni sanamu? Manake hivyo ni vipandikizi. Huoni kuwa ni sanamu? Wako wengi hapa tunaoshutumu kanisa kwa ajili ya sanamu kanisani. Nyumba zetu zote tumeweka mapembe ya dawa. Huoni kuwa ni sanamu? Ndugu zangu, sanamu ni kitu chochote unachokipa nafasi ya mbele kuwa kwako. Bila hicho Pengine singekuwepo. Wapo watu hapo tunaoabudu. Unapokwenda kwa mganga, pengine anakupa dawa unapona, unamtukuza sana huyo mganga kwamba bila huyu ningekuwa nilishakufa. Nani kakwambia kwamba mganga amekuzuia wewe kama sio sanamu? Tuache kuabudu vitu vingine visivyokuwa Mungu. Tumtangulize Mungu, tumpe nafasi ya kwanza. Mungu achukue nafasi ya kwanza. Ndugu zangu, kwa leo hii napenda tuelezane wazi. Tunatembea na miungu mifukoni. Wewe unisikiliza, wewe una ilizi mfukoni, itupe hiyo ilizi mfukoni. Ilizi haikupeleki mara popote pale, ni sanamu. Kuna wengine tumekwisha weka hata mikataba kwa shetani, tumechanja chale ya zindiko milini mwetu, hatujui kuwa hizi ni sanamu. Tumombe sana Mungu katika siku hii ya leo. Kwa wewe unaotusikiliza, sisi tuko hapa kama walei wenzio, tunaamua leo hii tuelezane wazi. Tuachane na sanamu, tuachane na shutuma ya sanamu za kanisani. Ujiulize wewe, nijiulize mimi ninayekueleza wewe. Sanamu ni wewe mwenyewe, sanamu ni mimi mwenyewe. Ujiulize wewe, nijiulize mimi. Ni kitu gani umekipa nafasi ya kwanza kuliko Mungu? Basi ndugu zangu, katika siku yetu hii ya leo tulikuwa tukifafanua mwabudu sanamu ni nani? Je, ni kanisa Katoliki? Au ni wewe uliyezama katika usherati? Au ni wewe uliyezama kwa waganga? Au ndio wewe unatembea na mailizi? Au abudu kile kitu ambacho umekitengeneza? Au kiweka kitu chochote kile katika starehe kiwe cha kwanza? Ni kila mmoja ajichunguze chochote kile unachokiona wewe kwamba bila hicho wewe hapana, ni sanamu. Tuachane na vitu vya ulimwengu kuvipa nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza mpeni Mungu. Basi baada ya haya maelezo mafupi, basi tarudisha maelezo mengine ya kumalizia kipindi chetu hiki kwa mwenzangu ambaye anaweza akafafanua akaongeza mawili matatu kuhusu swala la mwabudu sanamu ni nani. Baada ya hapo basi tafikia kufunga kipindi chetu. Kumbe ndugu yangu, unaweza ukaeleza mawili matatu kuhusu swala la sanamu, mwabudu sanamu ni nani, ili msikilizaji aweze kukusikiliza vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana mzee. Kama ambavyo tunaendelea kusema kwamba hapa tunatafakari pamoja. Hata wewe msikilizaji uliyeko huko ulipo, na wewe ni sehemu ya kipindi hiki. Ndio maana tunakualika uulize swali. Ukiuliza swali umeshiriki kwenye kipindi hiki. Kwa ni wote walei tunazungumza pamoja, Wakristo tunazungumza pamoja. Sisi tuko hapa tu kuwakilisha, lakini bado na wewe kwa namna hiyo nyingine unaweza pia ukawa hapa kwa kuuliza swali lako. Basi tukukaribishe pia. Nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuzungumza mawili matatu katika mada hii ya ni nani anaabudu sanamu. Nigusie pia juu ya swali la msikilizaji wetu wa leo aliyekuwa anaogopa kanisani na kujihoji kwa nini kuna sanamu nyingi. Basi niendelee kuweka wazi hili kwamba hakuna shida kabisa, hakuna shida na picha au sanamu zile ambazo ziko kanisani, kwa sababu ambazo tumeshaeleza pale mwanzoni wakati najibu swali. Nachotaka kusema sasa, mahala pa kuchunga kabisa kwa muktadha wa Agano Jipya, mahala pa kuchunga kabisa ni hekalu ambalo ni mioyo yetu. Hapo ndipo tugombanie, tupambanie sana hapo kwa sasa. Hapo. Kwa tusiangalie tena kule. Kule ingia sali, ile sanamu iangalie kama kuna kitu itakukumbusha juu ya habari ya ufalme wa Mungu. Okay, utafurahi sana.
Kama kuna kitu itakusaidia kujua, ufurahi sana, ilimradi tu hutaiona kama Mungu, wala usiogope ukaiona kama Mungu. Ila eneo moja lililobaki sasa ambalo ni hatari kabisa ni mioyo yetu. Ndani ya mioyo yetu ni mahala ambapo wakati wowote ule kunaweza kukajengwa falme mwingine kabisa, ambayo sasa itakuwa ni ibada ya sanamu iliyochukizo kwa Mungu, yenye kutupeleka motoni kabisa kabisa kabisa. Kumbe hiyo ndo tujihadhari nayo, ndugu zangu wote tunaokuwa pamoja katika kipindi hiki, tujihadhari na hiyo ibada. Hebu tupate andiko hilo kidogo ili litusaidie tunapokuwa tunafafanua habari hii ya ibada ya sanamu, kama ambavyo nimekwisha kusema kwa muktadha wa Agano Jipya. Yani kizazi tulicho nacho sasa ni ibada ipi? Ni ya sanamu, na imeteka sana mioyo ya Wakristo. Achana na wapagani. Pengine wapagani bado kweli kule wanaabudu sanamu, wana miungu mbalimbali, hawana habari juu ya Mungu, hawajakutana pengine na ujumbe kwa namna yoyote ile. Bado kuna watu wako maporini sana, hawajabatizwa, sio Wakristo wa dini yoyote, sio waumini wa dini yoyote ile. Hao wanaabudu kilicho karibu yao. Achana na hao. Sasa hii ni kwa ajili ya Wakristo, Wakristo wote ambao tayari tunamjua Mungu. Sasa ipo ibada ya sanamu katikati yetu ambayo ni hatari sana. Ni hatari. Tusipoteze muda kuangalia michoro na sanamu ambayo ni usanii wa mwanadamu katika kanisa. Mzee Matias kashaeleza. Ile ni sanaa tu ambayo pengine inawakilisha pia uwezo wa Mungu, namna ilivyoweka vipawa vya watu ndani, vipawa vyake ndani ya watu. Licha kwamba pia hizo sanamu zina ujumbe mbalimbali ambao unafikishwa kwa watu, lakini kuna sanaa nyingine pia zipo hata kwenye majumba yetu, zinatusaidia kusonga mbele. Tuna kompyuta hizi zinatusaidia kusonga mbele. Haziwi Mungu, haziwi Mungu. Hizo sanaa sio Mungu, lakini kuna kitu zinatusaidia. Mimi nikushangae ndugu msikilizaji ambaye hujaelewa kwamba sanaa iliyopo sasa inatusaidia kusonga mbele, hatuifanyi kwa Mungu. Ila yule anayeigeuza kuwa ndo Mungu wake. Sasa habari ya kanisani usimuulize, ni yeye tu na kompyuta, ni yeye tu na simu. Mtu yuko kanisani ana chati tayari, hiyo sanaa kwake kaifanya kuwa Mungu, sanamu tayari. Mtu yuko kanisani, ama mtu hajaenda kanisani kwa sababu tu kuna shughuli au kuna game anacheza kwenye kompyuta, ama hajaenda kanisani kwa sababu tu gari yake imepata shida, hajaenda kanisani tu kwa sababu pengine ana kifaa chake muhimu sana kimepata shida, haieleweki, amepoteza mpaka ile imani na moyo wa kwenda kanisani, sanamu tayari. Nina wasiwasi kwamba watu wa aina hiyo sasa hivi ni wengi, wakati ni Wakristo waliobatizwa. Tuchambue hiyo ndio ibada ya sanamu. Endelea kujifunza sasa. Kwa hiyo tuchambue kidogo andiko la tunaomba msomaji tusomee kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 aya 16 mpaka ya 17.
Neno la Mungu linasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamuharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Ndugu mbatizwa mwenzangu, Mkristo, mlei mwenzangu au Mkristo wa dhehebu lolote lile. Sasa ondoa mawazo yako kwenye sanamu za mle kanisani. Njoo kwenye moyo wako ambapo sasa ndo hekalu la Mungu liko pale. Ndo hekalu la Mungu liko pale. Unafikiri mtu anaweza akachonga sanamu, akaweka na ile sanamu ya Yesu, halafu akaja akaingiza ndani ya moyo wako? Si rahisi.
Maana yangu ni nini? Ni kwamba sasa ibada ya sanamu katika ulimwengu wa sasa tunaikuta katika maisha haya tunayoyaishi ya kisasa. Maisha yetu yamekuwa na pilika pilika nyingi sana kuliko maisha ya zamani. Katika huo wingi wa pilika pilika humo ndimo kumeibuka ibada za sanamu. Na hapa Paulo hawaambii wapagani, anawaambia Wakristo. Kwenye andiko hili Paulo hazungumzi na wapagani, anazungumza na Wakristo kwamba hamjui kuwa ninyi ni hekalu la Mungu. Hiyo haiwahusu wapagani, ni wale tu waliobatizwa, wale ambao tayari ni Wakristo, ndio Paulo anazungumza nao. Kwa hiyo wewe Mkristo, mimi Mkristo, tayari nimeshafanyika kuwa hekalu la Mungu. Mungu anakaa ndani yangu. Sasa humo sipaswi kuweka kitu kingine. Sipaswi kuweka kitu kingine. Hivyo unaweza ukagundua kwamba hakuna sababu ya kuhangaika na sanaa ya mwanadamu iliyo wazi, iliyo kanisani, ukahisi ile ni tatizo. Tatizo sasa ni ndani yetu sisi wenyewe. Ukiharibu hilo hekalu, kama kawaida ambavyo Mungu hajawahi kucheka na waabudu sanamu, ndivyo pia atakavyo kuharibu, ndivyo atakavyo niharibu. Basi nikualike sasa wakati mwingine kwa kipindi kingine, kadri tunavyoendelea, nikuombee Mungu aendelee kukupa muda na nafasi na usikivu, ili tuendelee kutembea pamoja. Tumalize kwa sala. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru Mungu kwa zawadi hii. Tunaomba uendelee kuwa nasi na kutuangazia nuru yako, ukiachilia hekima ndani yetu, ili tuendelee kujengana kwa ajili ya ufalme wako. Tuomba na kuamini haya machache katika jina lako takatifu. Amina. Tunakimbilia
ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu
na uliyebarikiwa. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Hivyo ndivyo tunafika tamati ya kipindi chetu hiki cha Karismati Katoliki. Msikilizaji, endelea kusikiliza vipindi vinavyofuata. Mimi naitwa Faustin Madirisha, tukutane wiki ijayo.